Habari mtazamaji, karibu ujifunze jinsi ya kuandika makala ya video. Utakuwa nami Nasra Ali. Mpenzi mtazamaji, natumai unavikumbuka vipengele muhimu vya uandishi wa makala. Basi kaa tayari tuandike kwa pamoja makala ya somo la sayansi. Mada yetu ni mimea. Je, upo tayari? Vizuri. Kipengele cha kwanza katika kuandika makala ya video ni anwani.
Hivyo anwani yetu ni Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Mwandishi Asha Ali Juma. Muhariri Musa Haji. Tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2024.
Somo sayansi. Mada mimea. Umahiri: mwanafunzi ajenge uwezo wa kuainisha aina za mmea. Malengo mahsusi: mwanafunzi aweze kutaja aina za mimea. Mpenzi mtazamaji, hiyo ndio anwani ya makala yetu. Je, kinachofuata ni nini? Ewa, ni kipengele cha ufunguzi na utangulizi.
Katika sehemu hii utalazimika kutengeneza chati lenye kolamu tano.
Wanafunzi hamjambo. Watoto hatujambo, shikamoo. Mwalimu, marhaba, karibu katika kipindi cha sayansi. Je, uko tayari kujifunza somo la leo? Mwalimu, sawa. Leo naenda shamba kupanda mchicha, tungule na mipapai. Twendeni pamoja. SFX, yaani sound effect. Watoto na mwalimu wanatembea na huku sauti za ndege zinasikika. Sadiki, mwalimu, hii yote ni mimea? Neema, basi mimea ipo ya aina nyingi. Mwalimu, sawa sawa. Sasa itizameni mimea yote iliyozunguka hapa. Kisha niambieni mimea iko ya aina ngapi?
Mpenzi mtazamaji, huo ndio ufunguzi wa mada yetu. Kinachofuata
ndiyo endelezo la somo.
Haya, tuandike pamoja.
Kipengele cha pili, endelezo la somo. Sadiki, mimi naona kuna aina mbili za mimea. Safi sana. Ehe, aina zipi hizo? Neema, mimea inayotoa maua na isiyotoa maua. Sadiki, sadakta Neema. Mchungwa, mtungule, mpapai na mbiringani ni mimea inayotoa maua. Neema, mchaichai, mvinje na mwani ni mimea isiyotoa maua. Mwalimu, nzuri sana. Tujipongezeni kwa kupiga makofi matatu huku tunahesabu. SFX, yani sound effect, makofi matatu.
Mpenzi mtazamaji,
hicho ni kipengele cha endelezo la somo.
Na sasa tuingie sehemu nyingine ambayo ni tathmini na ufungaji. Tuandike pamoja.
Sehemu ya tatu, tathmini na ufungaji. Mwalimu, sasa kila mmoja wetu atizame mimea iliyomzunguka kisha aainishe aina za mimea. Mwalimu, sawa, mkirudi nyumbani chunguzeni mimea iliyopo karibu na muainishe aina za mimea, sawa? SFX, yani sound effect. Sawa. Mwalimu, baada ya uchunguzi andika mifano mitatu ya mimea inayotoa maua na isiyotoa maua. Hadi kipindi kijacho, kwaherini. SFX, wimbo wa kufungia kipindi.
Mpenzi mtazamaji,
Hicho ni kipengele cha tathmini na ufungaji wa kipindi. Pia unaweza kuongeza kipengele cha mazoezi kabla ya kipengele cha tathmini.
Mpenzi mtazamaji, natumai umejifunza jinsi ya kuandika makala ya video.
Usikose kufuatilia mitandao yetu ya kijamii.
YouTube KWARARA Media Education Center, Instagram KMEC_Zanzibar1 na Facebook ni KMEC. Mimi ni Nasra Ali. Hadi kipindi kijacho, kwa heri.